Kutokana na video za Menina kumekuwa na story nyingi ambazo zinazidi kutrendi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wanazidi kumpa moyo Menina na kumpa pole ili aweze kukaa sawa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hiki kitendo hatujui kwa upande wake anakichukuliaje, kwa sababu ni sio kitendo ambacho kinapendeza kwa macho ya watu. Kila mtu anajua kwamba kutokana na zile video hatuwezi kujua kwa upande wake, je, anafikiriaje? Na ukiangalia yeye alikuwa ni MC, je, yale madili ya kuwa MC yatakuja tena? Haiwezekani kuja, kwa sababu nafahamu kabisa akiwa anasherehesha shughuli yoyote atakuwa anaanza kwamba kila mtu ambaye anaonana naye ni kwamba anajua kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ameona maungo yake ya ndani. Kwa hiyo kwa upande wake hatujui ni hali gani ambayo sasa hivi anajisikia, na taarifa zinasema kwamba bimdada huyo sasa hivi yuko hoi, kwamba afya yake sio mzuri, na taarifa zinasema zaidi kwamba inakuwa kwamba anakaa dakika ngapi wanamuongezea drip za maji za damu na nini. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi, na moja ya maneno ambayo nimesoma kwenye mtandao wa Instagram kupitia peji ya Steve Nyerere, aliulizwa kwamba wewe kwa upande wako unahisi kwamba nani apewe adhabu kati ya aliyosambaza au Menina? Yeye kasema wote, kwa sababu kwa nini asambaze? Na ukirudi kwa upande wa Menina, kwa nini ajirekodi? Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wote wana makosa, kwa sababu sheria yetu hairuhusu vitu kama hivyo, kwamba hata kama mtu amejirekodi sasa haiwezekani ukazisambaza, kwa sababu tunafahamu kabisa sheria hairuhusu. Na aliyojirekodi, kwa nini ajirekodi? Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi, lakini kwa watu wanasema kwamba aliyojirekodi kwa sababu kuna vitu vingi tunafahamu kabisa, kuna vilevi mbalimbali, pombe ambayo inaweza kumfanya mtu akawa aelewi kile ambacho anakifanya. Lakini watu wanasema kwamba sawa, pombe umekunywa, lakini baadaye pombe inatoka, sio? Umekuta video umejirekodi, kwa nini usifute? Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi, lakini kama unavyojua tena Tanzania kumekuwa na watu ambao wanamponda, lakini kuna watu ambao wanampa pole. Kwa hiyo kwa upande wa Menina kwa sasa hivi ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba yuko hali yake kiafya sio njema, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hata ingekutokea wewe usingekuwa sawa, kwa sababu unawaza the way watu wameona zile video na unapata picha kwamba je, ukikutana na watu utasalimiana nao vipi, kwa sababu kila mtu ameona kile ambacho kinaendelea na kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye video. Lakini baadhi ya watu pia wamerudi kwa Mwijaku na kumpa maneno ambayo yameweza kusema kwamba Mwijaku alichokifanya sio kizuri, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ameweza kumvunjia zile ndoto zake zote za kwenye sanaa, kwa sababu sidhani kama atakuwa anarudi tena kwenye sanaa akafanya vitu ambavyo vinaelimisha jamii na watu wakamuelewa, kwa sababu tunafahamu kabisa video ambazo amezifanya sio za maadili. Kwa nini atakujaje tena akaelimisha jamii? Kwa sababu kitendo ambacho alichokifanya kwamba akifundisha jamii alafu baadaye tena aje afundishe jamii ni kitu ambacho sio haviendani kabisa. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi na baadhi ya watu wanasema kwamba Mwijaku ndo ambaye ameweza kuvujisha, na nafahamu kabisa hizi Mwijaku yuko polisi na hatujui ni nini ambacho kinaendelea huko polisi na uamuzi wa jeshi la polisi ni nini hatujafahamu, lakini mimi naamini kwamba jeshi letu la polisi linasimamia haki na watafanya kitu ambacho kinastahili na sheria inavyosema. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri ambacho kitafanyika, kwa sababu matendo kama haya yamezidi kuongezeka. Tunafahamu kabisa kwamba hii sio mara ya kwanza kwa hapa Tanzania, ni mara nyingi tunaona kabisa vitendo kama hivi vikijirudia. Kwa hiyo watu wengi, baadhi ya watu ambao wamejaribu kutoa maoni yao, wamesema kwamba serikali inatakiwa itoe fundisho kwa watu ambao wanaendeleza vitendo kama hivi, sababu tunakataza kila siku, lakini watu wanaendelea kuvifanya. Lakini pia watu wamesema kwamba chanzo cha video hizi kusambaa ni Mwijaku, lakini Mwijaku inasemekana kwamba walikuwa ni mtu na meneja yake, yani kati ya Mwijaku na Menina, kwamba Mwijaku ni meneja wa Menina kwa sababu ya kazi ambayo walikuwa wanafanya. Na mwanzoni kabisa wa kazi ilikuwa ni kwamba tu walikuwa wanafanya kazi, lakini watu wanasema kwamba hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo kulikuwa na story hizo, na by the way ikaja mapenzi ya kwenye movie kupitia ile series yao ya Mahaba, lakini Mahaba yakawa kweli mahaba ambayo yakaja kwenye uhalisia na watu wawili hao wakawa wapenzi. Kwa hiyo ikawa wamefanya hivyo wakawa mapenzi wapenzi, lakini tukumbuke kabisa huku Mwijaku akiwa na mke wake ambaye sasa hivi anatimiza mwaka mmoja kwenye ndoa yao, lakini wanatimiza miaka 10 kwenye mahusiano yao kati ya Mwijaku na mke wake. Lakini Baada ya kuwa kuanzisha penzi la Menina pakati, Menina na Mwijaku, kwa hiyo mapenzi yakaendelea, lakini baadaye Menina akapata mpenzi. Inasemekana ni kwamba ni bosi tu ambaye ana miela yake, lakini Mwijaku akamwambia kwamba Menina, wewe nenda kachune pesa pale tule na maisha yaendelee, lakini usikubali kwamba uolewe naye kwa sababu mimi ndo nitakuoa. Na ikaendelea, lakini mwisho wa siku yule bosi akajua kwamba Menina na Mwijaku ni kwamba ni wapenzi. Kwa hiyo bosi akaomba kwamba, akamwambia nani, akambana Menina akamwambia wewe na Mwijaku ni wapenzi, lakini Menina karukaruka, lakini mwisho wa siku akamwambia ukweli kwamba ndio. Lakini wakati huo bosi yule akawa amekuwa akimpenda sana Menina, akamwambia kwamba hawezi kuachana naye Mwijaku ili aweze kumuoa, na unavyojua tena pesa ndo kila kitu. Menina akaamua kukubali kile ambacho ameshauriwa na yule bosi na akaamua kumkataa Mwijaku. Lakini hata kama unakumbuka zile tena zile message ambazo zimevuja, kuna design kama Mwijaku alikuwa anamwambia kwamba Menina bwana njoo bwana, tukumbushie, lakini Menina akasema kwamba hawezi saizi kufanya hivyo kwa sababu anatengeneza future yake na yule jamaa. Kwa hiyo Mwijaku akaanza kumkujia Menina, lakini wakati huo Mwijaku ana video za Menina. Kwa hiyo kukawa na kuto kuelewana kidogo kwamba Mwijaku anataka kuendelea na Menina, lakini Menina ameshapata mtu ambaye ataishi naye. Kwa hiyo ikawa hawaelewani, lakini Mwijaku akatumia ile fursa kwamba sababu ana video zake akawa amemtuma mtu afanye mchongo ambako ndo zile voice ambazo zilikuwa zinaonyesha Menina akibishana na jamaa, na watu waliuliza kwa nini sauti ile sio ya Mwijaku, lakini inavyosemekana kwamba yule jamaa alipewa kazi na Mwijaku na alikuwa anampigia Menina akamwambia kwamba nina video zako, kwa hiyo nipe pesa nisizisambaze hizi video zako. Kwa hiyo bimdada Menina akakubali. Kwa hiyo akawa anatuma zile jamaa anampigia simu, nataka 100,000, nataka milioni, anamtumia. Kwa hiyo ikawa hivyo, ikawa hivyo. Lakini kama unavyojua tena, hata kama alikuwa na bosi ambaye anatoa anampa hela Menina, lakini inafika wakati unaona kabisa da, pesa zinaenda, lakini huyu jamaa anaendelea kupata pesa kupitia mimi. Kwa hiyo ikawa hawaelewani, mwisho wa siku video zikavuja. Lakini bimdada Menina ndo kama hivyo, zikavuja video, lakini mwisho wa siku jeshi la polisi likamkamata yule jamaa ambaye alikuwa anakula hela za Menina, wakambananisha na akasema kwamba kazi ambayo anaifanya alitumwa na Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku akakamatwa na mchongo kawa kama hivyo. Hadi leo Mwijaku hatujajua atatoka lini kule polisi na hatima yake ni nini, kwa sababu tunajua kabisa kesi ambayo inaendelea ni kubwa. Kwa hiyo hatujafahamu zaidi nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwa Mwijaku, lakini pia ni nini ambacho kitaendelea kwa Menina ambaye sasa hivi hata hali yake ya kiafya sio njema. Lakini kwa upande wa Mwijaku hatujafahamu huko aliko, je, ni buheri wa afya ama vipi? Kwa hiyo hizo ndo story ambazo zinazidi kusambaa, lakini huko tukiwa tuna maswali mengi kwamba nini adhabu ambayo watapewa kati ya msambazaji na ambaye mwenye video ambaye ni Menina. Kwa hiyo hatujafahamu kabisa kwa sasa hivi ni nini ambacho kinaendelea. Na kwa siku ya jana BASATA waliweza kumuita Menina lakini Menina hakuweza kutokea kwa sababu za kutokuwa na afya njema ambayo ilimfanya akaweza kwenda kule BASATA wakajua wanafanyaje. Kwa hiyo kumekuwa na story hizo na hatujajua kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Bwana, hizo ndo story ambazo zina trendi. Niachie comment yako kwenye comment section na uniambie maoni yako nini maoni yako kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia angalia video hii hapo ambayo inafuata hapo, angalie bimdada ameamua kutoa yale maoni yake kwa upande wake kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuguswa na hili swala ambalo linaendelea. Alafu subscribe na kuendelea kupata update nyingi tu.
Hebu tufike sehemu tuache unafiki, maana baadhi ya watu sisi wa Tanzania ni wanafiki. Naona tu kuanzia jana watu wao tumuombee, sijui tuwe pamoja naye, sijui kwa alipo yuko kwenye wakati mgumu, tulimtuma eh? Hebu tufike sehemu tujitambue. Watanzania nao wamechoka ujinga, alafu mwisho wa siku tunaonekana wabaya ni sisi wanawake ambao tuko kwenye industry. Yeye mwenyewe kaenda kabisa, anaitwekea kamera, anaitwekea kamera, utazani kadibika unadanga. Kaenda kajichanua nyuzi 60, kakaa mama kajiachia, nakwambia jicho limemlegea lege lege. Ni kwa pombe gani alokunywa? Ni hiyo dompo alokunywa jamani na maji. Alafu mwisho wa siku mnasema tumtetee, tumtetee. Mbona hao wengine waliopita hamkuonyesha kampeni ya kuwatetea? Alafu mnasema eti tuwatetee.
Ndo maana hata serikali haituheshimu, haiwezi ikatupa hata kitengo chochote, kwa sababu